Kama unajijua wewe ni msumbufu wa kulipa kodi hapo ulipopanga, basi msimu huu wa kombe la dunia jitahidi sana upunguze shobo. Pengine unaweza ukajikuta unapiga makelele kushabikia timu ambayo baba mwenye nyumba haipendi, ukajikuta unapata notice ya kufukuzwa bila sababu. Hapa nimekuletea jengo lina vyumba vitano vya kulala na lina upana wa mita 14, urefu wa mita 14. Ni kama limebalance vile, lakini liko pitched kwa maana lina kona kona nje kufanya muonekano uwe mzuri zaidi. Sasa mpangilio wa ndani unauona hapo. Hili jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 4000 kamili, lakini kama utatumia tofali za kuchoma hapo utalazimika kutafuta tofali 13,000 na bati ni 200 futi 10 na mbao zake za kenchi ni 400 kamili. Hili jengo lina vyumba vitano, naomba nivielezee hapa. Mbali na kwamba vyumba ni vitano, chumba kimoja ni master. Hicho chumba kina choo chake ndani, lakini kina sehemu ya kubadilishia nguo. Vyumba vingine vilivyobakia vinne ni vyumba ambavyo ni single single, japo chumba kimoja kitahitaji maelezo zaidi. Sasa hapa nipo kuhakikisha kwamba kila kitu unakipata, maelezo yote unayapata na kuyasikia vizuri. Chumba kimoja kina matumizi mawili, kinaweza kikatumika kama chumba cha wageni au ikawa ni store ya jumla. Naposema store ya jumla, hii store unaweza ukahifadhi hata vitu ambavyo visivyotakiwa kukaa kwenye store ya jiko, sawa? Japo hili ilikuwa ni dhumuni la matumizi kama itatokea jengo hili litajengwa kijijini, ila kama litakuwa ni mjini, basi hiyo inaweza kutumika pia kama store. Na ili jengo mbali na kuwa na vitu hivyo, pia kuna sebule kubwa, dining pamoja na jiko, na hiyo store ambayo inaweza ikatumika kama chumba cha kulala pia. Vyumba vingine vitatu vilivyobakia ni vyumba ambavyo ni vya kawaida, ni single single, lakini kuna choo cha public kikubwa tu cha kutosha. Sawa, dhumuni la hili jengo lilikuwa ni kujengwa kijijini. Pengine huwa napenda sana kuwa mwazi kuhakikisha kwamba wewe unayenisikiliza unajua ni kipi uamue, kipi ufanye. Kumbuka eneo la kijijini unaweza kuwa una choo cha kutegemea cha ndani, lakini wengine wanakuwa na vyoo pia vingine vya nje. Ndio maana jengo lenye vyumba vitano lina choo kimoja tu ndani, na imefanyika hivyo kwa sababu jengo hili lilipokuwa linakwenda kujengwa tayari kulikuwa kuna vyoo vingine nje. Kwa hiyo ndio maana ikaandaliwa katika utaratibu huo. Lakini kama inatakiwa kujengwa mjini, na maana hili litatakiwa kuongezewa bafu ili lijitenge. Kwa hiyo kuna choo kinajitegemea, lakini pia kuna bafu linajitegemea. Hii itapunguza msongamano wa kusubiri nani atoke na mimi niingie. Sawa. Mara nyingi huwa napenda sana kuwa mwazi wakati naelezea hizi ramani, kwa sababu ninajua wewe uko hapa kwa ajili ya kujifunza vitu vingi sana. Pengine unaweza ukawa hautamani au haufikirii, haujajiandaa kuanza ujenzi kesho au kesho kutwa, lakini uko hapa kutafuta maarifa zaidi, ili siku utakapotaka kuanza ujenzi, basi vitu vingine vingi tayari unakuwa umeshavifahamu. Na ndio maana hapa nahakikisha ninakujaza maarifa zaidi, ili siku utakapotaka kufanya ujenzi basi unakuwa unataja jina hili la Makazi Mpanda pale ambapo utakapokuwa unafanya kitu kizuri zaidi kulingana na vile ambavyo unavyokuwa unahisi au unafikiria itakuwa bora zaidi kwenye ujenzi wako. Hizi ni picha za muonekano wa 3D za jengo letu hili hapa. Ni nzuri sana of course. Kwa hiyo wewe unataka kulijenga mjini, ukitaka tulifanyie customizations au tupunguze baadhi ya vitu au tuongeze bafu ikuwe na choo na bafu badala ya kuwa na choo tu peke yake ambacho kitatumika kama choo lakini kama bafu. Inawezekana. Namba ya simu ni hapo, piga simu, sawa. Mambo mengine yote yataweza kuendelea vizuri. Lakini pia hili jengo limeweza kutenganishwa mara mbili. Kuna upande mmoja na upande mwingine, kwa maana kwamba upande mmoja ni upande mwenye chumba ambacho ni master. Huu una corridor ya kwanza. Utakapokuwa unaelekea upande wa vyumbani, pengine unaweza usimalize corridor kwa sababu upande huo unaoelekea unaweza ukawa haukuhusu. Sawa, na upande wa pili ni upande ambao una vyumba vitatu vya kulala na choo kipo huko. Kwa hiyo unaweza kuona mpangilio wako ulivyotengenezwa, sawa. Ni mpangilio mzuri sana kiasi kwamba mtu atakapoingia ndani akaenda kulala katika chumba ambacho kipo katika corridor ya pili, kutoka lazima amuite baba mwenye nyumba au amuite mwenyeji yeyote ile pale aweze kumshindikiza kumtoa nje. Na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa kwenye nyumba zote ziwe za kisasa. Heshima inazingatiwa. Ya, na kusema heshima inazingatiwa, basi hata brand pia inazingatiwa. Kama kwenu kuna nyumba ya kawaida ndogo ndogo, basi fanya utaratibu utengeneze kitu kama hichi hapa, utanishukuru baadaye. Ni nzuri sana na inafaa kwa mazingira yoyote ile pale, iwe ni kijijini lakini pia iwe hata mjini. Sawa, hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D, lakini pia nikukumbushe tu usisahau kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia jina la Makazi Mpanda. Makazi Mpanda, kila sehemu uliko sisi tupo. Karibuni sana.